Mkurugenzi, karibu Madaba. Na ufanye kazi, na bahati nzuri umesema umetoka kwa madiwani 30 na kitu, umekutana na madiwani 11. Sasa 11 kitu gani? Ukimwona mmoja analeta jeuri hapa na pale ni ita. Bwana wewe, mbona tunakwenda siko? Na kama unaona vipi niambie mimi, namwambia wewe bwana unachofanya sio sawa. Kikubwa cheza na watumishi wako, wana mpango wa kukujaribu. Wanasema nimekuja na moto. Kuna watu wengine wamesema nimekuja na moto. Atapoa tu. Wamesema utapoa. Samahani bwana, mlikuwa naongea siku msiniambie, nyinyi mliniambia sababu gani? Mimi nilikuwa nyinyi mlikuwa mnaniambia na mimi nishamwambia. Sababu huyu akipoa nimepoa mimi. Sijui kama mlikuwa mnaelewa wakati mnasema haya maneno. Sasa na mimi huyu nataka asipoe. Ile tabia ya watumishi kuja halmashauri saa 2. Kwani mkurugenzi mwingine usije tu usimame mlangoni pale. Mwenzio nani afisa utumishi huyu amefanya. Si ndio akapata kisukari mimi sijui. Kwa sababu amefanya sana huyu nani Mponda huyu. Nilimkuta yuko na madaftari asubuhi asubuhi, yuko na madaftari waliochelewa. Toka hapo ilikopotelea sijaelewa imeishia wapi. Lakini utawapata. Ukiwapata wawili watatu mkurugenzi, ukiwanyosha utakuwa umeonyesha nidhamu. Madaba muda mwingi inakuwa ya kwanza kwanza, lakini kuna maeneo mengine kutokana na ofisi yako mwenyewe imeshindwa kusapoti. Kwa mfano afya, maneno uliyoyasema juzi toka umefika imeonyesha wewe ni mkurugenzi uliotoka kwenye halmashauri. Naomba usimame kwenye yale maneno uliyosema yale yote, simama kwa miguu yako yote. Hapa kuna waheshimiwa madiwani na kuna waheshimiwa ndugu zangu wataalamu. Usipokaa vizuri, usiposimama kwa miguu yako, wenzao watakuvuta nyuma hivi. Wanayo tabia kukuzungusha hivi. Wataalamu hawa wewe unaoona watakuzungusha. Hawa unaoona wako wawili watatu wanne ni wajeuri jeuri. Mimi nafahamu. Sasa kwa vile umeanza vizuri, si tena weka miguu yako hapo hapo, simamia uende, utafanikiwa. Kwamba kama mwenyekiti nimetoka kwenye shughuli za utendaji wa halmashauri, nilishakuwa mtendaji miaka 15. Nilisema namna hiyo. Na nilikuwa namwambia mkurugenzi kipindi kile, yawezekana tulikaa miaka 5 hatujaelewana. Nilikuwa namwambia kusudi ajue tabia yangu. Na mimi nikwambie tu nani mkurugenzi, mimi na tabia moja nzuri tu. Yaani na tabia nzuri. Hata wewe kwa mfano mtu akikuchokoza, akiulamba kofi moja namna hii. Kwenye dini kile zamani ukipigwa upande huu wasema ugeuze na upande huu. Wewe unaweza leo nikukungute upande huu, alafu ugeuze na upande huu upigwe, upo tayari? Sasa kama upo tayari, wewe umekuja hapa ukiwa salama kabisa, isipokuwa sisi ndio tutakaokupatia tabia sio yenyewe. Tukikupatia tabia sio yenyewe, tutakulaumu sisi wenyewe. Mimi narudia tena kusema leo mbele ya mabosi hao, kama sitaelewana na wewe, basi tabia mbaya nitakuwa nayo mimi safari hii. Na mimi nikuahidi kwamba sitakuwa na tabia mbaya. Nitakwenda na wewe vizuri.